Leo kitu kinaitwa neema ya Mungu na rehema za Mungu. Neema ya Mungu na rehema. Na hii ukiijua itakupa ujasiri mkubwa wa kuja mbele ya Mungu bila maswali, bila mashaka na bila kubeba matendo yako. Maana ni kweli tunajifundisha neno la Mungu, ni vema kulijua neno la Mungu, lakini hata kama bado hujalielewa elewa, haki ya kuwa mwana wa Mungu haiondoki. Kuna mtu ananielewa? Lakini maana uelewa tunapishana na kupokea tunafanya nini? Tunapishana. Lakini inapokuja kwenye haki za mwana wa Mungu, kupata haki zake haikuondoi wewe kupokea kile ambacho Mungu amekiandaa. Inaeleweka? Maana nilikutana na mtu mwingine akasema, sasa mimi nitapokeaje? Maana naona bado sijakuwa kiroho, bado sijakomaa. Na saa nyingine kuna hali ya kurudirudi nyuma, ya kuanguka anguka. Nikamwambia sihalalishi kuanguka kwako, wala siungi mkono kuanguka kwako, lakini nitakwenda kwenye jambo moja. Mama au baba wa mtoto hawezi kumhukumu mtoto wake kwa kujinyea, kwa sababu anajua bado ni mtoto mdogo, au kuharibu vitu, au kuanguka anguka. Atampa mahitaji yake kama kawaida na haki zake kama kawaida, na ataendelea kumfundisha ili kusudi akue na aelewe kufanya mambo vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Lakini haimuondoi kuwa mtoto na haimnyimi haki zake za msingi. Mungu hatuhudumii kwa sababu tunajitahidi, lakini ni vema kuomba na kujitoa kwenye neno la Mungu, maana kuna baraka zake pia. Lakini kwenye mahitaji ya msingi kama mwana wa Mungu ni lazima upokee katika jina la Yesu Kristo. Nataka kuzungumza na mtu hapa leo, na Mungu anaenda kukufungua leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana watu wengi wanakuja na kitu kinaitwa dhamira ya kujihukumu mbele ya Mungu, na dhamira ya kujihukumu imewafanya wasipokee. Maana ukija kwa Mungu umebeba makosa yako uliyofanya, yanakuzuia kupokea mbele ya Mungu. Ukija kwa Mungu umebeba madhaifu yako uliyofanya, yanakuzuia kupokea. Unapokuja kwa Mungu, njoo na neno hili, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuliwa na mizigo ya dhambi, nami nitafanya nini? Unapokuja kwa Mungu unakuja kupumzika kwa jambo ambalo huwezi kujipumzisha mwenyewe. Kuna mtu ananielewa? Lakini na niseme hivi, hakuna mwanadamu anayeweza kumfurahisha Mungu kwa matendo yake. Hayupo na hatatokea. Hakuna mwanadamu mwenye capacity, mwenye uwezo wa kumfanya Mungu amshawishi amtendee anachotaka kwa sababu ya matendo yake. Kila kitu tunapokea kwa imani, na imani haiko mwilini, iko rohoni. Yawezekana ndani ya mwili una mapungufu, lakini roho yako haijawahi kutindikiwa katika jina la Yesu. Luka 22, nitaanzia mstari wa 40 mpaka 46. Neno linasema, alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, angalia hilo neno, katika nini? Katika dhiki. Huyu ni nani? Ni nani huyu? Ni Yesu. Alipokuwa katika nini? Katika dhiki. Huyu ni Yesu Kristo. Akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Hii ni historia ya Yesu Kristo.
Alipokuwa anakwenda msalabani. Lakini kabla ya kwenda msalabani, wacha nirudi huko nyuma. Yesu alizaliwa kwa unabii wa Isaya. Na unabii wa Isaya ulifanya nini? Ulitimia. Na Bikira Mariamu alichukua mimba akazaa mtoto wa kiume kwa mashamla shamla na miujiza mikubwa. Na malaika wa mbinguni walishuka wakatokea wale wachungaji wakasema, mfalme amefanya nini? Amezaliwa. Na wakaenda kweli, wakaenda kutoa uvumba na nini? Na manemane. Na baada yake tulipoteza mambo ya Yesu Kristo, tukaja tukamsikia akiwa na miaka 12. Wanaosoma Biblia. Tukaja tukamsikia na miaka mingapi? 12. Alipopotezana na wazazi wake walipokuwa wanatoka kwenye sikukuu, alipotezana nao na wakamtafuta, wakamkuta yuko hekaluni. Na akamwambia, ya nini kunitafuta? Hamjui kwamba yanipasa kuwa katika nyumba ya baba yangu? Na walimkuta akiuliza maswali kwenye sinagogi. Na baada ya hapo hatukumsikia tena kwa miaka 18. Soma Biblia vizuri. Kwa miaka 18 ilikuwa kimya. Tukaja tukamuona kwa Yohana Mbatizaji akibatizwa akiwa na miaka mingapi? 30. Na wakati anabatizwa tukaona katika neno kwamba na Roho wa Mungu alishuka kama nini? Kama hua. Na sauti ikasikika kutoka wapi? Mbinguni, kwamba huyo ni mwanangu mpendwa, nipendezwaye naye, msikilizeni yeye. Kwa mara ya kwanza Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu walikuwa pamoja wakati wa ubatizo wa nani? Wa Yesu Kristo. Na baada ya kubatizwa aliongozwa nyikani kwenda kujaribiwa na nani? Na Shetani. Aliongozwa na Roho Mtakatifu. Kama tulivyosoma, aliweza kushinda majaribu kwa uweza wa nani? Wa Roho Mtakatifu, lakini kwa lile neno alilojifunza. Maana ukisoma katika Yohana anasema kwamba yule Roho wa Mungu akija, Roho wa kweli, atatuongoza na atuweke katika kweli yote na atatukumbusha yote. Ina maana Roho Mtakatifu yuko kutukumbusha tulitumie neno la nani? Anakukumbusha kile ambacho umeweka. Ina maana kama hauna akiba ndani, Roho Mtakatifu hana kazi ya kufanya nayo. Maana yeye anakuja kututia katika kweli, maana yake tujifunze. Tukishajifunza anatukumbusha kweli. Na ndio maana Yesu Kristo baada ya kujaribiwa alikumbuka ile maandiko. Alipoambiwa na shetani, geuza mawe yawe nini? Mikate. Akasema mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Mungu, ambacho natoka katika kitabu cha Kumbukumbu la nini? La Torati. Ina maana alimkumbusha. Alifanya nini? Alimkumbusha. Na ukiendelea mbele zaidi, alirudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu baada ya kujaribiwa, akatenda ishara na maajabu na miujiza isiyosemekana, isiyotamkwa. Na habari zake zikaenea katika mji wote, na wakajua kwamba kuna mtu hapa anaitwa Yesu ambaye anatenda ishara na nini? Na miujiza. Na muujiza wa kwanza aliufanya pale Kana ya Galilaya. Alibadilisha maji kuwa nini? Vinyo. Tukisema muujiza ni jambo ambalo haliwezekani. Ndio hiyo inaitwa miracle. Kitu ambacho huwezi kufanya na watu hawawezi kufanya. Kwa mfano ukimwi inasemekana hauna dawa. Hapa ndo mahala pake ambapo Yesu anataka atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Yesu ndo anatakiwa kutukuzwa mahala ambapo wanadamu wameshindwa. Ndio maana neno linasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Maana yake yanayowezekana kwa wanadamu yachukueni, msihangaike. Biblia imekuruhusu katika jina la Yesu. Oh, haleluya! Tunahitaji kufunguka akili. Watu wanataka leo tuongeze mikate.
Muujiza wa mkate wa nini? Hatuhitaji muujiza wa mkate. Yesu alifanya muujiza wa mkate kwa sababu jangwani kulikuwa hakuna maduka. Hakuna maduka ya kununua mikate. Na wanafunzi wakasema, tupate wapi? Maana mikate ya dinari kadhaa haiwatoshi watu hawa, watapata kidogo. Na ndipo alipoamua kufanya muujiza ambao bekari zote zisingeweza kukanda mikate kwa wakati huo watu wakala, yeye akaiongeza kwa mikate mitano, wakala kwa jina la Yesu Kristo. Nami nakwambia leo, yale yasiyowezekana kwa mchakato wa kibinadamu leo yanawezekana kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo nazungumza kuhusu rehema za Mungu na neema ya Mungu, utanielewa. Yesu alifanya miujiza mingi sana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Alitembea juu ya maji, alimfufua Lazaro. Mwanamke aliyesumbuka kwa damu miaka 12 alifanya nini? Alipona. Yule aliyepooza walimbeba wakampeleka kwa Yesu, alifanya nini? Alipona. Alifanya vitu vya ajabu mno. Walipomfuata kwa ajili ya kodi, akamwambia Petro, walipokuja kumtega, akamwambia, je, ni halali kulipa kodi? Akamwambia, nipeni sarafu. Yesu alikuwa na akili sana, ulikuwa huwezi kumfix kwa maneno. Nipeni sarafu. Akasema sarafu hii ni ya nani? Wakasema ni ya nani? Akasema ya Kaisari mpeni nani? Na ya Mungu mpeni. Alimwambiaje Petro? Chukua ndoano, nenda samaki wa kwanza mloe, kalipe kodi yangu na ya kwako. Yaani hakutaka sasa katika samaki akalete labda bilioni 1 ibaki wakae nazo. Hapana. Alichukua pesa iliyohitajika kwa kodi peke yake. Maana alijua akitaka nyingine ataiitisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Maana alijua nikitaka pesa nyingine nitaipata. Kwa hiyo alichukua inayohitajika tu kwa wakati huo. Na lazima ujifunze hapa, ndio maana Biblia inasema kwamba msisumbukie ya kesho. Kuna watu wanasumbuliwa na kesho zao, hawafurahii leo ya kwao. Kama umepata kula leo, kwa nini unasumbuka kuhusu kesho? What are you worrying about your future? Why? Maana hujazaliwa kwa mapenzi yako, umezaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Na alijua kuna mahitaji unahitaji na atakupatia. Kinachokufanya uwe na utata kwa ajili ya kesho yako ni kitu gani? Mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Na akisita sita, moyo wa Mungu hauna furaha na yeye. Ukiamini Mungu yuko pamoja na wewe, hata watu dunia nzima ikupige vita, utapasua mawimbi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna mtu ananielewa? Wacha dunia nzima ije kinyume nawe, ukiwa na Mungu utapasua mawimbi na mambo yako itakuwa sawa katika jina la Yesu Kristo. Naongelea neema na rehema za Mungu. Yesu alipokaribia kusulubiwa, Roho wa Mungu alimwacha. Nimekuonyesha ujasiri wake huko. Nimekuonyesha ujasiri wake. Kuna wakati ambapo kuna mtu mwenye pepo, mtoto mwenye pepo, wakaombea wale wanafunzi, hakutoka pepo. Halafu akafika akamwambia, mleteni kwangu, nitakaa nanyi mpaka lini? Huo ulikuwa ni ujasiri, eh? Hapo alikuwa na Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Enyi wenye imani haba, nitakaa nanyi mpaka. Na ndio maana kama ukiwa na Roho Mtakatifu usimhukumu ambaye hana. Maana siku akikuacha dhiki itakupata. Si unajua kuna watu ambao wameokoka zaidi ya Roho Mtakatifu. Kazi yao ni kuangalia matatizo ya watu kanisani. Na wengine wanachunguza kabisa alienda wapi, ametokea wapi, yuko na nani, inakuhusu nini? We jali tu wokovu wako mwenyewe, inakuhusu nini? Kila mtu anamlilia Mungu kwa sehemu yake, maana kila mtu anahitaji kutoka mahala alipo. Hakuna mtu anataka kuwa mahala alipo. Hakuna.
Kuna hata kama mtu akinywa amekunywa pombe, sio kama anataka, kuna kilio ambacho kinalia ndani, Mungu nitatoka lini hapa? Anajaribu lakini hawezi, anajaribu. Wewe ambaye umehangaika leo unatoka kwa jina la Yesu Kristo, maana Roho wa Mungu yuko hapa. Si unajua kuna watu wanakatisha tamaa, yule ni wa kidunia sana, wa kidunia. Tena yule hajasimama vizuri. Hajasimama. Na wakati mtu anatembea anasimama na miguu yake, hajasimamaje? Hapa tumekuja kila mtu na biashara yake. Kila mtu anamlilia Mungu kwamba Mungu, nimekuja kwa muujiza wangu. Ninataka nikuone wewe, ninataka nikutane nawe. Wale ambao wako tayari kupokea muujiza, utapokea leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Oh, hallelujah. Yes. Rehema ni adhabu uliyostahili kupewa usiipate. Ulistahili kuadhibiwa. Ulistahili mauti kwa dhambi uliyofanya. Lakini Mungu anakurehemu usipate adhabu hiyo. Neema ni kustahilishwa mahala ambapo haustahili. Umeelewa? Ni kustahilishwa ambapo hustahili. Kwa mfano, hakuna mtu ambaye sasa hivi anaweza akasema ni mtakatifu kwa yeye mwenyewe. Hata ni prophet ni nani, hakuna. Tumekuwa watakatifu kwa kustahilishwa kupitia Yesu Kristo wa Nazareth. Hiyo ndo nini? Ndo neema. Tunapokuja kwenye rehema, ulistahili kufa kwa dhambi, leo hii uko hai kwa sababu Mungu amekurehemu. Ndio maana kuna neno nasema kwamba ninawarehemu ni wapendao. Naongelea mambo haya leo utanielewa. Kwa nini nazungumza kwa sababu naenda kuomba ili kusudi upokee yale ambayo unadhani usingeweza kuyapokea. Yesu alipofika wakati wa kufa, akamwambia Mungu, kikombe hiki kiniepuke. Kikombe hiki kifanye nini? Sikiwezi kukibeba. Kwa nini alisema hivyo? Alibaki mwilini. Roho Mtakatifu alikuwa hayupo. Alibaki yeye na mwili wake. Na alipoibeba dhambi asingeweza kufanya jambo lolote. Ndipo alipogundua kwamba kumbe hawa jamaa wana shida namna hii. Kumbe hawa watu wana shida namna hii. Kama mimi nimeshindwa kubeba, ina maana hawa ndo maisha yao. Wanadamu ndo maisha yao. Dhiki aliyoipitia Yesu kwa kipindi kile ndo dhiki ya wanadamu tangia kuzaliwa mpaka na kufa. Ndio akasema, Baba, kikombe kifanye nini? Kiniepuke. Kikombe kifanye nini? Hivi unajua mwanadamu kwa ubinadamu wake hawezi kushinda jambo lolote. Unanielewa? Lakini binadamu kwa ubinadamu wake hawezi kushinda lolote. Hata ukiingia kwa biashara kwa ubinadamu wako itakufa. Ukiingia kwenye ndoa kwa ubinadamu wako itasambaratika. Huwezi kulea watoto kwa ubinadamu wako, haitasonga. Afya yako kwa ubinadamu wako haiwezi kuimarika. Nakupa mfano wa Yesu ambaye ni mwana wa Mungu aliyesema, Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiria watu habari njema, wafungwa kufunguliwa kwao, walioteswa kuwaweka huru, kutangaza mwaka wa Bwana ulio kubali. Leo anasema, Baba, kikombe hiki kiniepuke. Na yeye ndo alitangaza. Labda naelewa. Nazungumzia kuhusu neema. Yeye ndo ametangaza kwamba Roho wa Bwana amenitia mafuta. Ni kwa kazi hii niliitwa kufa. Lakini wakati anasema Roho Mtakatifu ndo alikuwa ndani. Unajua Roho Mtakatifu akiwa ndani hakuna mtu anakuwa muoga. Na ndio maana unapoingia kwenye maombi usimfeki Mungu, mwambie ukweli. Si unajua watu wanapenda kutengeneza maombi. Wewe unajua una maumivu alafu unasema unaanza sawa abudu. Sema ukweli, hapa kuna mtu amenikwaza Mungu na nimeshindwa kumsamehe. Kuna watu ambao wanajaribiwa. Yaani shida yako ni kujaribiwa, tamaa ya macho.
Unatakiwa kumwambia Mungu ukweli. Maana wewe anakujua kabla hujatamani, anajua na unatamani na anaelewa sasa hivi unatamani. Lakini unafika umetamani, umesema Baba wewe ni wewe tu, lakini macho yako yako sawa. Utamdanganya Mungu vipi wewe? Mwambie kwa kweli hapa Mungu, mziki ni mzito. Siwezi kuvuka mwenyewe. Macho yangu yamenizidi. Mwili siwezi. Niokoe na hili Mungu, hapa usipoweka mkono hapa, mimi hapa kesho sijui kama nitavuka. Unamwambia ukweli, unampa na masaa. Kwa masaa yaliyobaki manne haya Mungu, kama hautanisaidia. Si unajua Mungu anapenda ukweli. Sasa tukija sisi walokole kuomba, tunataka kuyawekea yale maombi utamu fulani wa maneno. Hutaki kusema ukweli, what is going on in your heart. Yesu alisema kikombe hiki. Tena anasema kwamba aliomba mara tatu akisema maneno yale yale. Ukisoma mbele alipoomba sana, malaika, ndio kwenye pointi yangu. Kuna aina za kupokea miujiza. Malaika alikuja akamtia. Hapa sio Roho Mtakatifu. Hapa sio nani? Ni nani? Ni malaika. Kwa nini malaika alikuja? Kwa sababu Yesu alikuwa katika mwili amebeba dhambi 100%. Na Roho Mtakatifu alikuwa hayupo. Ina maana Mungu akatafuta alternative ya kumjibu. Unaelewa maana ya neema? Unaelewa maana ya neema eh? Kwamba kihalali katika ulimwengu wa kiroho kulikuwa kuna majibu, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa hayupo na yeye alikuwa amebeba dhambi katika mwili wake. Ina maana Mungu hakumwangalia kama yeye, lakini alipoomba ikabidi atume malaika wa kumtia nguvu. Kwa sababu gani? Katika mwili kama mtu hayuko sawa rohoni, lazima malaika ahusike kwa sababu ya kukuvusha hapo. Nitakupa mfano. Kabla haujaokoka wewe unafanya dhambi zako, ulikuwa unalindwa kwa ulinzi wa malaika. Na mtanielewa lakini? Na kuna watu wengi wanalindwa kwa ulinzi wa malaika kwa sababu hajaokoka, bado anafanya dhambi. Walikuwa apate ajali, ajali inaepushwa. Mpaka amekuja kuokoka ndo anadhani kwamba yeye ana akili sana kuliko wengine. Hapana, amekuja kuokoka akiwa analindwa kabla hajaokoka. Umelindwa kabla haujaokoka. Na wewe ni shahidi, kuna watu ambao umezaliwa nao hawapo, wengine wamekufa, but you're still there. Kuna watu wengi wamezikwa lakini bado upo. Kuna watu wengi umesoma nao wana shida, but you're still there. Kwa nini unapookoka unataka kutumia nguvu nyingi kumplease Mungu? Kwa nini unapookoka unadhani una cha ziada cha kufanya ili kusudi upokee? Ulipokuwa unavuta sigara, unavuta bangi, Mungu amekuepusha na mauti. Na kuna wengine ulikuwa mzinzi, hujapata ukimwi mpaka leo. Damu yako iko safi. Sika na una akili. Mungu alikuwa anatukwepesha, wanamkwepesha kama mtu ameathirika, unakwenda tayari anakwepeshwa. Mungu anakulinda kwa malaika. Na kama isingekuwepo, usingekuwa mahala ulipo. Nataka kuongelea neema ya Mungu kwa sababu leo unaenda kupokea kwa jina la Yesu. Hapa Yesu ameomba mpaka chozi la damu. Unajua unapoomba mwilini unajitahidi. Angalia Yesu alipoomba chozi la nini? La damu. Because Roho Mtakatifu alikuwa hayupo. Ameomba mpaka chozi la nini? Matone ya damu alivyokuwa kwenye dhiki. Hakuna kitu kibaya kama dhambi. Kinakuweka kwenye dhiki kubwa sana. Maana mahala ambapo iko dhambi, Roho Mtakatifu hayupo. Na kama hayupo kuna dhiki na kuwepo. Lakini pamoja na dhiki, Mungu ana alternative ya kuweza kukupa msaada kukutoa mahala ulipo. Umeelewa? Ndio maana Mungu anasema kwamba majaribu hayana budi kuja, Lakini Mungu ni mwaminifu, hata waacha mjaribiwe kupita kiwango, atakupeni na mlango wa kufanya nini? Wa kutokea. Yaani ungejua wewe usalama ulionao, ungekuwa unalala usingizi bila shida. Lakini kwa sababu nadhani kwamba kuna kitu cha kufanya wewe Mungu akuinue, ndipo hapo unapopotea. Hapa Yesu ameletewa malaika, akamtia nini? Nguvu katika mwili, sio katika roho. Maana alisema kwamba roho i radhi, bali mwili ni dhaifu. Malaika alikuja kudili na flesh, not the spirit. Malaika alikuja kushughulika na mwili ambao umechoka. Umeelewa? Lakini akaja kumtia nguvu katika mwili ili kusudi abebe msalaba ule. Mwana wa Mungu, ngoja nije kwenye pointi yangu hii. Yawezekana umeshindwa kupokea mambo yako kutoka kwa Mungu kwa sababu ya kitu kinaitwa guilt conscience, dhamira ya kujihukumu kwa matendo ambayo umetenda, kwa makosa uliyofanya, na kwa mahubiri yanayohubiriwa yanakufanya ujione hustahili kupokea muujiza, kitu ambacho ni kinyume. Msome mtu anaitwa, alikuwa ni Zakayo. Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru, na watoza ushuru walikuwa wanajulikana ni watu wenye dhambi. Na Zakayo alipoamua kusikia habari za Yesu, alienda mtini akapanda ili amuone Yesu kwa vile alivyokuwa mfupi. Na Yesu alipofika pale hakumwambia Zakayo, wewe ni mwizi sana, wewe tena wewe ndio maana hata umekuwa mfupi namna hii, na umekuja kwenye mti hapo unanisubiri, unanitilia kiwingu bure, katubu kwanza. Hapana, alimwambia Zakayo, leo wokovu umeingia katika nyumba yako. Oh my God. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimwambia Zakayo, leo wokovu umeingia ndani ya nyumba yako. Ikiwa Yesu malaika walikuja kumtia nguvu, ninamwomba leo Mungu malaika wake wakupe nguvu mahala umechoka katika jina la Yesu. Mahala ambapo huwezi kwenda mwenyewe, ninaomba kwa jina la Yesu malaika wa Mungu akutie nguvu leo katika udhaifu wako, katika shida zako, mahala ambapo huwezi kusonga, malaika wa mbinguni wakutie nguvu leo uweze kufanya yale ambayo huwezi katika jina la Yesu. Yesu alipopewa nguvu aliweza kubeba msalaba na akavuka. Leo unapewa nguvu ya kuvuka mahala ambapo huwezi kuvuka katika jina la Yesu. Ninarudia tena, leo unapokea nguvu ya kuvuka mahala ambapo usingeweza kuvuka mwenyewe. Leo unapewa nguvu ya kushinda mahala ambapo usingeweza kushinda mwenyewe. Leo unapewa nguvu ya kufanya biashara upate faida mahala ambapo usingeweza kupata faida mwenyewe. Leo unapokea nguvu ya Mungu kukukutanisha na watu sahihi ambao usingeweza kuwapata mwenyewe. Leo Mungu anakukutanisha nao katika jina la Yesu Kristo. Leo unapokea nguvu ya kuomba. Kama ulikuwa huwezi kuomba, utaomba na kuomba na kuomba katika jina la Yesu Kristo. Leo unapokea nguvu ya kuiweka familia yako katika wakati mzuri katika jina la Yesu. Roho za talaka zote hazitakufuata katika jina la Yesu. Maisha yako leo yanaanza katika msimamo mwingine katika jina la Yesu Kristo.
Kanisa lipo Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom. Wote mnakaribishwa.